Swahili Love Story Part 2. Uko wapi mkufu wako wa dhahabu? Where is your gold necklace? Ziko wapi pete zako za dhahabu? Where are your gold rings? Kwa nini mume wako hakupatii hivyo? Why doesn't your husband give you those? Akafungua sanduku na kumwonyesha baadhi ya vito vya dhahabu. He opened a box and showed her some gold jewelry. Tazama hivi. Look at this. Mtalakie mume wako kisha uolewe na mimi. Divorce your husband and marry me. Nitakupa hivi vyote. I will give all this to you. Mwanamke hakumsikiliza. The woman did not listen to him. Nenda huko, go away, alisema. She said. Nampenda mume wangu. I love my husband. Ananipenda pia. He loves me too. Pamoja tuna furaha. We are happy together. Lakini mwanaume tajiri alikuja tena. Kila siku. But the rich man came again every day. Na kila siku alimwonyesha sanduku la vito vya dhahabu. Not la la la, only L L A. Remove that L A so we can remain with one L A. Na kila siku alimwonyesha sanduku la vito vya dhahabu. And every day he showed her the box of gold jewelry. Mwishowe alianza kufikiria. At last she began to think. Pengine mwanaume tajiri yuko sahihi. Perhaps the rich man is right. Kwa nini mume wangu hanunui dhahabu kwa ajili yangu? Why doesn't my husband buy gold for me? Je, hanipendi? Doesn't he love me? Je, hanipendi? Doesn't he love me? Siku ile, that day, or siku hiyo, that day, she did not make fire. Hakuwasha moto, hakupika chakula. She did not cook. Mume wake alikuja amechelewa. Her husband came home late. Baada ya muda mrefu shambani. No, remove that one A Y Y Y A. It is only Y A. Baada ya muda mrefu shambani. After a long day in the field. Alikuwa na njaa na amechoka. He was tired and hungry. Hakuna chakula kwa ajili yako. There is no food for you tonight. Tonight means usiku wa leo au usiku huu. So hakuna chakula kwa ajili yako usiku huu.
Mke wake alisema. His wife said, "Hunipendi." You don't love me. Nini? Mume wake alilia. What? Her husband cried. Lakini mke wangu. But my wife. Mume wake alikuja amechelewa. Okay, this is the one, okay. Nakupenda zaidi ya chochote. Sorry. I love you more than anything. Wewe ni, not any, ni, wewe ni mwanamke mzuri sana katika hii dunia. Wewe ni, ni, not nu. Wewe ni mwanamke mzuri sana katika hii dunia. You are the most beautiful woman in this world. Asante. Thank you. Her wife said. Mke wake alisema. So, why don't you buy me some gold jewel? Kwa nini huninunulii vito vya dhahabu? Mwanamume akimpenda mke wake. When a man loves his wife, humpatia vito vya dhahabu. He gives her gold jewel. Humpatia mkufu wa dhahabu. He gives her gold necklace. Humpatia pete za dhahabu. He gives her gold rings. Alimtazama mke wake. He looked at his wife, not her wife. He looked at his wife. Alimtazama mke wake. Nakupenda mke wangu, alisema. I love you, my wife, he said. Nilitumia fedha kwenye vazi lake. I spent money on her clothes. Nitawezaje kupata zaidi kwa ajili ya dhahabu? Aliwaza. How can I find more for gold? He thought. Nitaenda na kumuona kaka yangu. I will go and see my brother. Perhaps, labda. Oh my goodness. That is labda, not perhaps. Labda. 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 Pengine. Okay, so it is pengine. Perhaps. Pengine. Oh, labda. Pengine anaweza akanikopesha fedha. Perhaps he will lend me, or he can lend me some money. Lazima ninunue dhahabu kwa ajili ya mke wangu. I must buy gold for my wife. Nataka awe na furaha. I want her to be happy. Siku iliyofuata, the next day, alienda kumtembelea kaka yake. He went to visit his brother. Nikopeshe fedha, kaka, alisema. Lend me some money, brother, he said. Nitakufanyia kazi shambani kwako. I will work for you in your field. Lakini lazima ufanye kazi kwa bidii. But you must work hard. There are many stones in my field. Kuna mawe mengi shambani kwangu. And you must move them all away. Na lazima uyahamishe yote. Mume wake alikubali. Her husband agreed. Alizichukua fedha. He took the money. Akaenda sokoni. He went to the market. Akanunua baadhi ya vito vya dhahabu.
And he bought some gold jewelry. Kisha kuvipeleka nyumbani kwa mke wake. Then he took it home to his wife. Mke wake alikuwa na furaha. His wife was very happy. Aliweka mkufu kuzunguka shingo. She put the necklace round the neck. Aliziweka pete kwenye vidole vyake. She put the rings on her fingers. Nitazame. Look at me, alisema. She said. Je, mimi sio mzuri? Am I not beautiful? Wewe ni mzuri. You are beautiful. Una furaha. Not mama. If you are happy. Kama una furaha, nina furaha. So kama una furaha, not mama, kama. So remove that first M and put K. Kama una furaha. If you are happy, I am happy. Nina furaha. Akaweka mikono yake kuzunguka shingo ya mume wake. Akaweka mikono yake kuzunguka shingo ya mume wake. She put her arms round his neck or her husband's neck, right? Asante, asante mpendwa mume wangu. Thank you, thank you, my dear husband. Sasa najua kuwa unanipenda. Now I know that you love me. Siku iliyofuata, the next day, mume wake alitoka mapema sana. Her husband went out very early. Kabla jua halijachomoza. Before the sun rose. Alikimbia kuelekea shambani kwa kaka yake. He ran to his brother's field. Lilikuwa limefunikwa na mawe. It was not I. It was covered with stones. Lazima nifanye kazi kwa bidii sasa, aliwaza. I must work very hard now, he thought. Lazima nianze mapema. I must start early and stop late, na nichelewe kuacha. Lazima nilipe deni langu kwa kaka yangu. Lazima nilipe deni kwa kaka yangu. I must pay my debt to my brother. Mke wake alikuwa anafanya kazi nyumbani kwa furaha. His wife was working happily at home. Nitampikia chakula kitamu leo. I will cook delicious food for him today. Okay. Ananipenda. He loves me. Aliwaza. She thought. Habari. Sauti iliita nje. Hello, a voice called out. Are you there? Upo? Mwanamke alienda nje. The woman went outside. Mwanaume tajiri alikuwa huko. The rich man was there. Ni wewe tena? It's you again. Karibu. Welcome. Asante mrembo. Thanks cute. Sikiliza jirani. Listen neighbor. Haukuwa sahihi kuhusu mume wangu.
Haukuwa sahihi kuhusu mume wangu. You were wrong about my husband. Jana alininunulia huu mkufu wa dhahabu. Yesterday he bought me this gold necklace. Ananipenda sana. He loves me very much. Nampenda pia. I love him too. Sitamtalakia. I will not divorce him. Sitaolewa na wewe. I will not marry you. Sitaolewa na wewe. I will not marry you. Mwanaume tajiri akachanganyikiwa. The rich man got confused. Mume wake anampenda sana, aliwaza. Her husband loves her so much, he thought. Lazima niwe mjanja. I must be clever. Namtaka huyu mrembo. I want this cute. Mwanaume tajiri alikuwa anawaza. The rich man was thinking. Mwishowe, at last, akasema, mume wako alikupa hicho tu. Your husband gave you only that. Lakini naweza kukupa zaidi ya hicho. I can give you more than that. Nini? What? Unamaanisha nini? What do you mean? Mwanamke alilia. The woman cried. To be continued. Thank you guys for watching. Asante kwa kutazama video hii ama asante kwa kutazama hadithi hii. Tafadhali like this video, please like this video, drop me a comment, share this video to your friends so they can learn Swahili through this amazing love story. Don't forget to subscribe to this channel for more Swahili lessons like this. Thank you guys. My name is Teacher Kidaha, all the way from Tanzania. Karibu sana. Mchana mwema. Good afternoon. Thank you guys.